Bwana Mavoko, vipi mzee?
Kusalama kabisa, nashukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi kali Ibaki Story.
Tunashukuru Mungu.
Naiona sana, naisikia sana yani. Kwa mfano leo nimeona kama mara tatu tangu niamke kwenye TV. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ulitegemea mapokezi makubwa haya?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kikweli. Sikutegemea, lakini pia nilikuwa napewa hope sana na uongozi wangu mpya kwamba kitu lazima kifike mjini vizuri.
Mm.
Lakini pia mimi nilikuwa niko na tension tofauti kwamba nimekaa muda mrefu pia na niko kwenye timu mpya, watu watanichukuliaje, watanichukuliaje?
Mm. Okay.
Umeona? Wakawa wananiambia tu yani usijali kwa sababu kila kitu kitakuwa kizuri. Na tulivyoenda mara mwisho kuiangalia video, mimi niliipenda.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Sasa hivi uko kwenye uongozi mpya umeutaja, WCB.
Ndio.
Lebo kubwa sana sasa hivi kwa hatua ambayo imekwisha fanya.
Yeah.
Wewe ni msanii, kama ni club ya soka ama Manchester imechukua mchezaji mkubwa zaidi, sio?
Madrid au Madrid. Ndio.
Kwanza issue yenyewe ya kusainiwa, wewe umechukuliaje? Ama mapokezi yako kama wewe mwenyewe baada ya kusainishwa yamekuwaje?
Actually mimi niko na family, naishi na mama yangu na ndo ambaye amenilea. Kipindi nampa mawazo kwamba nataka nisainiwe au nataka niende nikawe na Wasafi, aliniambia kwa mikono miwili nenda, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanyikiwa kwenye kile kitu ambacho nafanya.
Mm.
Kwa hiyo bi mkubwa alivyoniambia hivyo, mimi nikatia baraka kabisa, mama yangu kanipa baraka. Kwa hiyo haikuwa shida kwangu kwenda kujoin na Wasafi kabisa.
Okay. Taarifa za wewe kusainishwa zilianza kuzungumzwa muda mrefu kidogo kabla ya kuwa confirmed, au sio?
Yeah. Ndio.
Na wewe of course ulikuwa unazisikia, unajua umechuna tu mzee na nini.
Yeah, mtaani kweli, ya kweli.
Ilichukua muda gani mpaka kutangazwa? Maongezi yalifanyika huko nyuma miezi mingi kidogo ama muda mrefu?
Muda mrefu kama kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana.
Du, I see.
Yeah. Yeah.
Kwa nini kulikuwa kuna ugumu huo mzee? Kulikuwa kuna au nini?
Kulikuwa hakuna ugumu. Viongozi walinisi kwamba hatuwezi kukutambulisha tu kawaida ikawa tumetoa tu nyimbo hivi.
Mm. Mm. Okay.
Ni heri unyamaze kimya kwanza, tukishafanya kila kitu kikiwa tayari, kikiwa kwenye mpangilio, tukutoe moja kwa moja.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ukaacha kuwa active kabisa kwenye social media kwa sababu hukutaka kuharibu, sio?
Kabisa kabisa. Yeah, kabisa. Nafikiri ilibidi kidogo nisimame kila kitu ili nipange mashambulizi mapya.
Mm. Mm. Okay.
Kabisa, kama niseme narudi, basi narudi kwa ukubwa.
Yeah.
Yeah.
Sasa kabla ya hapa Diamond alikuwa mtu wa karibu kama hivi mshikaji ama mlikuwa mkoaje? Mlikuwa mnapiga story na nini kabla ya hata haya mambo mengine?
Tulikuwa tunakutana lakini mara moja moja sana, hasa kwenye shows kubwa kubwa.
Okay. Mm.
Yeah. Mambo vipi Rich Fresh bwana, vipi Diamond Fresh, we.
Okay.
Tuko hivyo.
Yeah.
Tulikuwa hatuna matatizo.
Sasa kuna zile picha niliona namna ambavyo unajua, yani unaona, unajua picha wanasema zinaongea maneno 1000.
Me, yeah, kweli kweli.
Kulikuwa kuna furaha sana pale ile, unajua mshikaji nini.
Yeah.
So far jamaa yukoje kwako?
Cha kwanza ni rafiki yangu kama rafiki yangu kwanza.
Oh,
Tukiacha muziki, ni mtu ambaye nimeaswa naye sana.
okay.
Kingine yani tunaishi kama ndugu sana.
Mm.
Tangu nimekuwa Wasafi, ananichukulia kama ndugu yake kabisa, na sio mimi tu, wote kina Raymond, kina Harmonize, tunaishi kama ndugu kabisa.
Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini Diamond ni mtu mwenye upendo sana na mtu ambaye anafanya naye kazi. Nafikiri hata watu wengine ambao wanafanya nao kazi.
Mm.
Hapendi mtu afeli kwenye maisha. Ni mtu ambaye anapenda kila kijana apate. Kwa hiyo kwa dhana hiyo inafanya mimi ni kuwa karibu naye kwa sasa hivi, kwa sababu naamini mtu alofanyikiwa na vitu vingi kakutana navyo, au kama hajakutana navyo basi ana vitu vingi anavijua.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tunapenda tunakaa tunaongea kuhusu biashara kubwa kubwa ambazo tunafikiri vijana wengi hatujazifikiria, kwa sababu tunajua muziki tunapata pesa kwenye show tu. Kwa nikaa naye anajaribu kunidadavulia kwamba hichi na hichi na hichi na hichi.
Mm.
Mara nyingi tukikaa tu hatuwezi kuongea sijui vitu vya umbea umbea, sijui vya Instagram vya nini.
Mm. Yeah.
Binadamu tunaongea kuhusu biashara tu. Kwa hiyo inafanya sometimes hata yeye mwenyewe akikaa anasema da, inabidi nikakae na Rich.
Okay.
Labda leo ana nini. Nikimwambia bwana nataka tukae, kuna kitu fulani nataka tujadili, anajua kabisa Rich anataka tujadili kitu ambacho kitakuwa kiko sahihi kwake.
Mm.
Na pale kila mtu nafikiri anawaza kesho yangu itakuwaje.
Okay. Mm. Safi.
Sisi ni waoga sana wa kesho yetu.
Mm.
Na ndio maana unaona pale WCB kila mtu akitoa nyimbo lazima ipitishwe kwa watu wote kwamba iko sawa, iko sawa.
Mm.
Tunaogopa kesho yetu zaidi.
Kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Well, nimeona kuna ushirikiano wa hali ya juu yani tangu wewe Tangazwe kina Harmonize, kina Raymond, meneja wenu Diamond mwenyewe anakupush, yani haongelei tena kazi zake sasa hivi, anaongelea kazi zako, kazi yako na za Raymond na nini, au sio?
Yeah. Yeah.
Sijui ushirikiano unauonaje wewe mwenyewe, yani kwa kutueleza sasa wewe mwenyewe pale.
Tunapanga strategy nzuri kabisa kabla ya kutoa nyimbo ya promotion.
Mm.
Akiwemo Diamond mwenyewe anakuwa mstari wa mbele sana kwa sisi.
Mm.
Mpaka sometimes manager anamwambia mbona unakuwa mstari wa mbele sana kwenye kazi za wenzako?
Eh,
Lakini nafikiri ni moyo wa kujitolea kwamba anaamini alipofika mtu yoyote anaweza akafika kama akijituma.
sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tangu nimeingia naona promotion yangu imekuwa kubwa kwa sababu ya wale wote ambao wamejitolea.
Kweli kweli.
Diamond kunipost kila mara, Raymond, Harmonize, WCB nzima na wananchi wengine wakiwafuata kunipost.
Mm. Mm.
Ina maana inaonyesha kwamba hao wenyewe pia wana love na sisi tufate upendo kutoka kwao. Mimi naona kabisa nimepokelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nijitahidi tu niendelee kufanya vizuri zaidi.
Au sio?
Yeah.
Ni kitu kigeni kwako na nafahamu, au hata kwa wasanii wengi wa Tanzania kuwa na management hivyo, yani mameneja, unajua na studio, yani mmejipanga kihivyo, au sio?
Yeah.
Timu ile, unajua ni kitu kipya sana.
Teamwork ya kweli.
Umeona umuhimu wake sasa kwa msanii, sio? Hebu tuambie umuhimu wa kuwa na timu kama hivyo.
Muhimu mkubwa unaopata pale unapohitaji kazi yako iende kwenye yani masaa sahihi, yani nasema ni muda sahihi.
Mm.
Unauona unapokuwa na timu. Sio timu tu, upate timu ambayo inafanya kazi. WCB ukisema kwa mfano mimi nilikuwa natoa nyimbo kwa mwaka mara moja.
Mm.
Ile kitu ilikuwa inaumiza sana mashabiki wangu kwa sababu wanafikiri sasa Rich mbona anajua.
Mm.
Mbona anatoa nyimbo kwa mwaka mara moja.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inawaumiza mpaka sometimes wanaandika kwenye Instagram, kwenye Facebook. Mimi sio kwamba sioni, naona, lakini sasa nitafanya nini?
Yeah, sure.
Niko mwenyewe, kila kitu nifanye mwenyewe.
Mm.
Niwe manager mimi, mwimbaji mimi, sijui nianze kupanga video mimi, kila kitu mimi.
Mm.
Kwa unapokuwa na timu ambayo wana njaa na wanataka kufanya kazi yako ifike, wewe upate na wao wapate, utaona mabadiliko yako kwa haraka kwa sababu kila mtu ana njaa.
Mm.
Na wewe mwenyewe ukijituma zaidi.
Yeah.
Njia mojawapo ya kuwa pale sio kwa sababu ukiwa WCB tu utaamini unaweza unahit na ukijiboteka.
Mm.
Lazima wewe mwenyewe kwanza ujue kwamba nilichokifuata pale ni nini.
Mm.
Nataka kwenda level nyingine au nataka nikae kwenye level ile ile lakini niwe na hit, kwa sababu kikubwa vijana wengi wanatakiwa waangalie kwamba mfuko wangu unanona vipi.
Mm.
Na huwezi kunona kusema eti umekaa tu mawazo yako mgando. Lazima ujitume. Timu work kweli tunayo, lakini pia na sisi wenyewe hatutakiwi kulala kabisa.
Basi.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo una rekodi sana sasa hivi mzee, yaani umefanya mazoezi sana au?
Kurekod pale ndo nafikiri ndo kitu chetu kikubwa sana.
Mm. Mm.
WCB tunakaaga mpaka saa 11 asubuhi.
Oh,
Yeah, muda mwingine mpaka saa 2 asubuhi. Kama hii nyimbo yangu tumekesha sana.
okay.
Nyimbo ya Raymond tumekesha sana. Nyimbo za Harmonize zote wanakesha sana. Diamond ndio sisemi, kwa sababu katika watu wasanii ambao nimekutana nao kwenye maisha yangu ambao hawapendi kulala, Diamond wa kwanza.
Oh, yeah.
Simsifiki kweli. Mimi sometimes mpaka ananiuzi. Mimi sasa nasibu ndugu yangu. Sasa hivi mpaka saa hizi saa 1 asubuhi hatujalala.
Eh, eh,
Mimi tatizo lako nayo mpenda sana kulala. Utalala uzeeni.
eh.
Tafute pesa. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu yuko namba 1, lakini sasa anataka kwenda mpaka sijui namba 0.
Mm, uko very serious. Eh.
Watu wana njaa kikweli.
Eti.
Yeah.